Na kwingineko, Wakenya waliokuwa na matumaini ya kupata afueni ya ushuru watalazimika kusubiri zaidi baada ya serikali kutangaza kwamba mapendekezo pinzani kuhusu upunguzaji wa ushuru unaotozwa kwa mapato yatalazimika kupitia ushirikishwaji wa umma kabla ya uamuzi wa mwisho kufanywa.
Waziri wa Fedha John Mbadi ameeleza kuwa serikali awali ilipendekeza afueni ya ushuru kwa Wakenya wa mapato ya chini.
I know the concern has been on the pay slip. Next month, I am embarking on public engagement on how to reduce tax burden on pay slips. Some of you thought we have shelved that idea. We haven't.
Hata hivyo, mapendekezo mapya baadaye yamewasilishwa kuhusiana na upunguzaji wa asilimia 5 katika ushuru wa PAYE kwa kila kiwango cha mapato, hili likichochea ushirikishwaji wa umma. Mapendekezo hayo yatapitia ushirikishwaji wa umma kabla ya mapendekezo ya mwisho kupelekwa bungeni.
We had proposed up to 30%, 30,000 zero pay, and the rest, the next 50, 20,000 reduced pay. But there are others with other suggestions. We want to put all this together, put them before Kenyans. And by the end of August, I'm going to go across the country. By the end of August, and we have agreed with the president, I bring back the report. We will tell legislation in September so that Kenyans get some relief on their pay slips.
Haya yanajiri takribani miezi 2 baada ya Rais William Ruto kuthibitisha dhamira ya serikali ya kupunguza mzigo wa ushuru kwa Wakenya wa kipato cha chini. Rais alieleza kuwa serikali itawasilisha pendekezo bungeni la afueni ya ushuru kwa Wakenya wanaopata hadi shilingi 30,000.
It's time for us to look at how we can slow down on especially the low income earners and remove some taxes from them.
Akikiri kwamba afueni hiyo ingeacha pengo la shilingi bilioni 40 katika mapato ya serikali, Rais Ruto amesema hatua hiyo ni muhimu ili kuwalinda Wakenya kutokana na gharama za juu za maisha na ni sehemu ya juhudi za kuimarisha ustahimilivu wa uchumi wa nchi.
Some people there in the treasury came back and said, "Oh, Mr. President, this is going to be very big. It's going to cost us 40 billion shillings in this budget." I told them, "Let's do it. Let's do it."
Kwa sasa mamilioni ya Wakenya watalazimika kusubiri matokeo ya mchakato wa ushirikishwaji wa umma na uamuzi wa bunge kabla ya afueni yoyote ya ushuru kuanza kutekelezwa.